Vipi?
Ndugu yangu, nimekutana na fisi kule tukwenda jana. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Hali zenu?
Sawa.
Naitwa Fei, namuulizia Mgaya.
Mgaya, umefika wala hujapotea. Mgaya anakaa hapo, hii njia hii ukipita kushoto kuna kinjia.
Ifahamishe vizuri.
Jamani, nimekwambiaje? Ukiwa unatokea hapa kuna kinjia hapo upande wako wa kushoto, nyumba ya kwanza tu umefika.
Dada yake kuna mapozi kama Beyonce.
Hamna. Alafu kaka samahani, kwani wewe Mgaya uko naye vipi?
Ni rafiki yangu.
Ah, rafiki yako.
Na nyinyi pia naomba niwe marafiki zangu. Odi. Odi.
Karibu.
Mgaya. Vipi? Vipi ndugu yangu?
Safi Kwema kabisa.
Kwema. Mwanangu, umezidi kuwa black.
Baba.
Umeoa ni?
Nyowe wapi ndugu yangu, maisha yenyewe ndo haya wangu na waje.
Nimeulizia hapo, nimekutana na madada hapo.
Wewe tena?
Hamna, siku hizi wanangu nimeacha.
Wache wapi Fresh.
Vipi mwanangu?
Karibu hapa ndo nyumbani ndugu yangu.
Asante.
Yaani maisha yaani kama sina mke. Yaani mwanamke akitoka hapo kwenda safari zake, hakumbuka kama uko nyumbani unamwacha mume anatakiwa kula. Haya maisha ya mke. Yaani kaisahau kabisa. Wewe mtoto wewe. Unaenda wapi?
Kuchukua moto.
Sasa una moto ndani?
Mama mtu wa moto.
Mama yako kutoa moto hapa kuna moto. Mwambie mama yako hapa kuna pepo. Hata kama kutoa mama yako tunakuja bila kutoa salamu. Mama yako mwambie kidogo kitaru usisalimie.
Mama mtu wa moto.
Nakwambia hakuna moto ni. Mbavu toka. Jinga nini?
Kumbe mzee Jawe.
Mimi Jawe.
Ndio.
Sawa, mimi Jawe. Sema na mjini Jawe mwenyewe.
Ndio mama aliniambiaga wewe hapo mchawi.
Mimi mchawi kwa mamako eh? Sasa kama mimi mchawi mamako na wanga naye.
Ndio.
Mimi mbele mamako nyuma. Tuko wote pamoja. Kama mimi mamako sasa babu anasema hivi na wewe mama pia mchawi mwanga.
Mwangalie hivi vile. Kabla la mchana.
Hizi ndevu unazifia. Ndio maana unazisifia.
Ah, zipende vizao
Pelekee dabi mkubwa wako, umeziona eh? Baba, moto, moto hapo kuna moto. Hapa pepo tu, sio taka moto. Nenda kaibe nyumba za ibada kwa taka moto.
Shosti. Hapa kijijini kaja mkaka ni mzuri huyo.
Shoga, nimemuona kaka mzuri yule.
Yaani kile kisu mkaka mzuri.
We nawe. Kuna mtu wako lakini.
Wewe nawe. Yule mazoea tu. Lakini sura hana Mgaya, sura hana. Ila nachompendea anatoka huko pata mkaa. Pesa zote ananipa.
Kwa hiyo hata akikufuata leo hii unamkubali?
Hata sasa hivi. Alikuwa mzuri vile? Hapana.
Haya bwana.
Kwa hiyo sasa unaondoka eh? Kwa uzuri hata simwachi.
Hali yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Ashura.
Shwari.
Kule kwa mzee Korongo.
Mzee Korongo. Hapa ni mgeni wa Mgaya. Nimekuja hapa kijijini natafuta mke. Nimekupenda, naomba uwe mpenzi wangu. Niambie basi, sitaki nikae sana hapa barabarani.
Nimekuelewa ila kakaangu mkali wewe.
Hata mimi pia ndio maana nikamwambia sitaki kukaa hapa barabarani. Heshima kitu cha bure. Saa ngapi tutaonana? Mimi basi jiamini, yaani tunakusaidia.
Bila jioni.
Hadi
Deni.
nakupenda sema.
Napenda pia. Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima. Shoga, una habari?
Habari gani tena?
Kuna bonge la bwana limeingia hapa kijijini. Shoga mzuri huyo.
Hata yule ana uzuri gani?
Sasa yule kuna kumfananisha na hapa kijijini? Wewe mwenyewe unamtamani. Sema ukweli. Mimi akinitongoza wala sikatai.
Shoga, mimi kwangu namuona wa kawaida.
Haya bwana, mabishi wako.
Sogea bwana. Mbona shanga vipi?
Wewe umekuja saa ngapi?
Si nimekuja sasa hivi.
Sasa mbona unakuja bila kusema?
Kwa hiyo mtu kuja kwa mpenzi wake lazima mpaka aseme?
Basi.
Basi mimi naondoka.
Ah, usiondoke bwana, njoo tulale.
Sitaki.
Njoo bwana.
Naondoka.
Basi.
Umetoka huko?
Ashura, unajua mimi ni mkulima bora sana hapa kijijini. Ila kuna kitu kimoja tu ambacho kinanifanya mimi nionekane si mkulima bora.
Kitu gani?
Sina pembejeo, na wewe ndo pembejeo yangu.
Pembejeo yako?
Ndiyo.
Unamaanisha nini?
Ashura, nakupenda.
Ui, makubwa eh. Ha! Yaani kujizungusha kote huko. Sio kilimo, pembejeo, ndio uje kuniambia unanipenda mimi?
Ashura, kwani kasoro yangu mimi ni nini?
Sasa wewe mtu kama wewe mimi nakupeleka wapi? Hivyo jioni, hivi ulivyo hivi, hivi. Yaani ukasema ukaongozana na mimi kote huko. Wewe mpuuzi.
Hapana Ashura. Mapenzi hayapo hivyo Ashura.
Mimi sikuhitaji. Wala huna haja ya kuwa na mimi kabisa.
Hamna Ashura, usifanye hivyo Ashura. Mapenzi hayapo hivyo. Usiangalie muonekano wa mtu. Angalia upendo wa dhati.
Nimekwambia sikuhitaji. He! Wewe mpuuzi ni Kwenda zako.
Mbona Ashura? Ashura. Ashura.
Oh.
Mume wangu ndo unaondoka? Mbona hatuagani?
Kwani mpaka nikuage ulikoni? Tatizo nini mpaka nikuage? Kuna shida gani hapa nyumbani?
Mume wangu mboga.
Hata macho yanakusuta. Wakati maji na mboga hapo, misambu tele pale. Unataka mboga gani tena?
Haya majani ya maboga tunakula bila viungo.
Ha, unataka viungo. Wewe mke wangu kuna viungo vya aina mbili. Kuna viungo vya pilau na viungo vya mpira. Namba 6 au namba 8. Au mke wangu atacheza mpira siku hizi.
Bwana masiala, muda wa masiala na muda mimi niko serious.
Mimi mwenyewe sili viazi ndio maana nakuuliza.
Hela ya viungo mume wangu hamna nazi, hamna nyanya.
Ah, nyanya na mafuta na vitunguu. Hivi humu ndani kama msopika vyakula mboga bila ile nyanya au vitunguu utakuwa tu hawali au watakufa wakila. Mwanamke wewe. Eh. Nikupe hii.
Hiyo ndio nipa hiyo.
Unapenda nikupa hii kweli ashiki. Na change ibaki hapa. Nishakwambia. Unapenda hela.
Haya bwana. Ashura. Ashura.
Abe mama.
Hebu njoo mwanangu. Nenda kamwite kaka yako hapa.
Abe. Ah.
Keti kutuma wewe hapa itakuwa shida.
Kwa shule. Mama nakuita.
Amejani.
Sijui tukamsikilize.
Koga mama.
Hapo mbona jeuri hivyo?
Wewe usimfuatilie.
Mama. Kakataa.
Yaani mtoto jeuri huyo. Yaani jeuri kama babake. Mimi ananikwaza kama nini? Nenda mwanangu kanunue nyanya. Nyanya za 300, kitunguu na mafuta ya 200. Cheche hiyo irudi. Tusaidia kesho bajeti hapa. Babako mwenyewe unamjua. Akikupa hela mpaka akusimange.
Yaani hizi nyusi zako zimekaa utafikiri vile visanamu vya Kihindi.
Hapo una utani wewe.
Kisha jitahidi basi kumalize dawa.
Nakunywa mbona?
Unanipa wasiwasi, juzi ulinichosha.
Usijali bwana, nitapona.
Yegala mke wangu kugombana pia uchewe kupika muongo ha. Mke wangu vipi?
Safi, za matembezi.
Mimi namshukuru Mungu narudi salama. Na nimekaa kule, nimecheza bao, nimefanya shughuli zote, nimezungumza na wenzangu na wakati huu tena wakati wa kurudi nyumbani wakota kutafuta. Chakula kiko tayari? Ndani?
Hamna kitu mume wangu. Yaani hivi toka nilivyompa binti yako kwenda gengeni mpaka saizi hajarudi.
Je, mashua amesikuelewi. Pesa nilikupa wewe mwanao?
Ndio umenipa mimi, lakini je, mimi ningeenda gengeni mwenyewe na hapa kuna kazi ngapi mume wangu? Yaani kila kitu na mitoto mikubwa kabisa hiyo. Kila kitu niende mimi, nifanye mimi kweli?
Wewe vipi?
Ah, ndugu yangu nimekutana na fisi kule kwenda jana.
Wewe fisi ofisi gani mchana huu?
Bonge la fisi. Wewe hapo yaani kwamba tunaniachacha ndugu yangu. Bonge la fisi yeye, mimi yani mimi.
Tatizo umezidi na wewe kutembea peke yako. Wewe mgeni huko unatembeaje peke yako?
Ndio maana nimekupa pesa ungeenda wewe mwenyewe. Ndio maana naambia mke wangu wewe kila siku fanya mazoezi. Wewe na maana nimekula saizi mimi hapa. Mpya. Shughuli imekuja hiyo.
Haya wewe kinachokuuliza nini?
Masule.
Sule kafanya nini?
Mimi nimeenda kule gengeni kaja tu kaanza kunipiga bila hata kosa.
Unaona? Huyo mwanae unamtetea tetea huyo. Kila atakachokifanya unamtetea, kila atakachokifanya unamtetea.
Hivi kwani kapiga Sule?
Mimi sijui kaja tu kaanza kunipiga.
Ah, yaani Usule leo atanitambua. Leo Usule atapambana na mimi. Kama yule ndo Albadawi leo atapambana na mimi na Sule nakwambia mkono wake mkono wangu hata sijui kama mimi mtu wa zamani. Mimi muuni kuliko yeye. Mimi nitapambana na mimi. Hiyo niache mimi mwanangu. Sule akupiga kaka. Leo Sule atanitambua Sule pumbavu.
Mama, haya matatizo wewe ndio unayasababisha.
Wewe mtoto shika adabu yako. Mimi sio kuninyosha vidole, umesikia?
Sikiliza baba, huyu mimi nimemkuta bondeni anashikana shikana tu na mabwana zake.
Jinga nini?
Babu muongo, kwa kia Mungu muongo.
Eh? Ah?
Wewe kule bondeni ulikwenda kufuata nini?
Ah. Ah, wewe ulikuwa na nani?
Mimi nilikuwa peke yangu kaja tu kaanza kunipiga bila hata kosa.
Kwa hiyo leo Sule kama mwenda wazimu hana akili, hana fahamu, hakufahamu dada yake akupiga bila kosa. Eh? Sio kweli. Kumbe mke wangu hapa kuna mchezo unafanyika hapa. Kumbe ndani mimi nikitoka na huyu anaingiza mabwana. Sasa unaona kitu na unaona ndani mnapishana mwanao sijui. Wewe naomba njoo hapa, njoo.
Mume wangu hizo ni dharau.
Naomba leo kelele.
Mimi nikamtuma mtoto ujinga huo mimi.
Njoo. Naomba kelele. Nitaanza na wewe pumbavu, njoo hapa, njoo.
Kila kitu mimi nahusika, kila kitu.
Ulikuwa na nani?
Sasa utakuja kumuua upate kesi kwani wewe?
Ulikuwa nani? Alafu wewe umesikia? Mimi nakwambia.
Mwanangu.
Nataka nini? Alafu sikiza Sule. Unapomkuta popote dadako na bwana wewe chapa tu.
Mimi nampiga na wala asumbui.
Piga! Au sio?
Asumbui.
Mpige. Alafu kesi niletee mimi.
Ngoja mimi niende kafanya kazi zangu.
Jinga sana. Ala? Wewe mimi, unataka wanaume ndani mimi? Alafu unakwambia wewe unakwambia mwanamke, nitakuua.
Vipi ndugu yangu?
Sawa, habari vipi?
Ndio maana nimekishika hizi surprise naziona kila siku.
Kwani tatizo lipo wapi?
Unanipima imani kila siku, mara vikuku, mara leo sasa hii leo hii ndio maana nikakishika mkono.
Wewe umekuja hapa mwenyeji wako ni mimi. Kwa hiyo nitachukula mimi na utakula hicho hii.
Na hichi ruksa kula.
Ah, sasa mwanangu ndo nataka kitandani atakuna jana anataka kula.
Hamna zinaonja, tenda kukaa pale.
Ya. Twende tu hapo kama vile.
Sasa wewe unafikiri kwa nini amekukataa?
Sijui.
Mapunye, shamba zuri huwa linahudumiwa vizuri, na ndio maana linastawi na kuonekana muonekano mzuri.
Bado sijakuelewa maneno yako.
Mapunye, siku hizi watu wanataka hizi.
Hela.
Siku hizi watu wanataka hela.
Ndio.
Wewe hapa kijijini hautaki kulima vibarua, hautaki kukata mkaa. Hivyo unategemea nini unafikiri? Sasa basi, hapo bondeni kuna vibarua, si umenielewa? Vya kupata pesa ya kutosha tu, tukapige pale utapata pesa, si umeni?
Ni kweli. Kwa unataka kuniambia nikipata pesa Ashura atanikubali kweli mimi?
We vipi bwana? Ndio hivyo ndugu yangu, mimi nilikuwa napita tu hapa, nimekuja kukucheki lakini nakutali kama hiyo.
Kwa hivyo sikia sasa blaza.
Kwa hiyo hivyo.
Wewe. Kwa ndugu yangu unatafuta nini?
Nimekuja kuchimba dawa.
Unataka kuniambia kwa hujaona sehemu yoyote ya kuchimba dawa zaidi katika shamba langu?
Dogo. Sipendi unifuatilie, sawa?
Ah. Kwa hiyo unanichukulia unaniweza eh?
Nisoma eh? We boya tu kwangu. Weka panga chini, weka panga chini, we vipi?
Au sio?
Weka panga chini. We boya nini?
Unajua mke wangu, mimi naona kuna jambo tufanye kutoka na mambo ya shamba haya.
Kweli.
Maana unajua hali ya mwaka huu kusema kweli kidogo na mabadiliko. Kwa hiyo nimeona hii mbegu ya mapapai fupi ni bora zaidi tukaipanda nyingi karibu eka nzima. Lakini ile mbegu ndefu ile, unaona mpaka sasa hivi maana yote.
Si uliona mwaka jana? Haya ndio tulipata hela. Yale hamna kitu.
Ni nzuri sana.
Alafu kingine mume wangu, unajua mvua ya mwaka huu ya majanga sana. Inasua sana. Tupande miogo kwa wingi. Kama kule bondeni kule kile kipande chote cha tukitie miogo.
Unajua mimi ndo maana nikasema tujadiliane kwa kina. Yaani mapapai, mihogo, mazao mengi tu tutafanya. Unaona bwana. Au unataka sasa unaushazoea sasa asubuhi kwenu kwa sasa unakula mkangafu basi.
Ndio na mpunga je?
Na mpunga kama kawaida.
Safi yani
Nikukumbusha mkangafu na mliti.
sana na leta. Lakini mwenzangu,
Mkangafu unoga mkangu.
Mama, haya matatizo wewe mama ndio unasababisha. Yaani haiwezekani mtu baba, watu wanaenda kukaa katika shamba langu mimi wanasubiriana kule.
haya wewe unakuja na hasira, mimi nimekosa nini? Mimi ni mama yako, pumbavu wewe.
Tukupokea bwana. Hata kama bwana.
Sule, hebu sikiliza kwanza. Unajua unapokuja hapa uko na wazazi wako. Umeona? Watakuja kwa adabu. Huyu mama yako ana nafasi yake. Huyu sio mwanamke wako. Sio baba.
Sio hivyo baba.
Naongea baba. Huyu mama yako. Huyu mke huyu au mwanao huyu, mdogo wako huyu. Acha pumbavu hapa. Hata kama kuna jambo njoo kwa taratibu. Huone tumekaa wazazi wako tunazungumza nini, tunajadili nini, wewe unakuja na bwata tu maana yake nini? Wewe ndio nini? Imekuwaje?
Yaani Ashura leo hii anamchukua bwana wake anaenda kusubiriana katika shamba langu mimi. Mimi ogo wangu na dumaa kwa sababu ya uchafu wao wanaofanya katika shamba langu mimi.
Mimi namfahamu huyo. Nasikia tu mkiongelea hapa, lakini mimi simfahamu wala sijawahi kumuona. Kwa nini mnapenda kunihukumu vitu ambavyo havipo? Sijapenda kabisa.
Sula ana kitimamu. Kosa lake kuja na bwata tu, lakini mada ya kuja nayo ni uhakika. Mwanangu kaja kuleta malalamiko dhidi ya binti yako au binti yetu, maana mimi wewe pia mwanangu. Anachofanya sio kitu kizuri. Mara akamkuta bondeni. Sasa leo hii kenda kwenye shamba la mwanangu. Ndio maana mihogo haistawi kule. Ina subiri kwa.
Mimi hapa
Na wewe nakwambia mtanitambua humu ndani. Lakini nakwambia
Mimi haki ya Mungu baba nakwambia.
kiba ndiwe ukae.
Yaani mimi nikimkuta tena ule mimi namchinja ule.
Nditi vya kiba ndiwe ukae. Ndiso ile kabisa.
sawa umechoka ndio. Kwenda kuchoka kwa mchola. Pote la mbali kama mtu lake. Lakini nasema ile hapa alishike. Tuishie hapa. Na mimi nakwambia huyo ningemkamata mwanaume wake nakwambia. Nitakabali hivi nakwambia.
We mpuuzi nini? Unashindwa hata kupiga hodi? Hujui kama sehemu hii watu wanaoga? Una adabu gani wewe? Hebu mwangalie kwanza. Sinaongea na wewe. Aya, njoo tena ushaniona. Njoo. Yaani mimi jana mkia sasa hivi kijijini inakuwa kama haijafundwa hivi. Ha!
Yudado nunyoko mkangalage mlimage mlalya kumwaka. Wewe vipi? Unaumwa?
Mimi siumi.
Umwa wakati nakuona kabisa umebadilika, mimi wewe nakujua vizuri.
Kona nificha?
Mama, mimi siumwi.
Ana tatizo alafu nitapika. Unasema uumwi na kutapika huko nini? Nini unachonificha mimi?
Mama, mimi siumwi.
Uumwi wakati unatapika? Unanificha wewe unaumwa alafu unanificha. Haya njoo ukae hapo sijui kanidondokea bure mimi hapa. Na kuona dalili zote za homa. Una tatizo gani wewe?
Mama,
Sema.
mimi nakwambia ila nakuomba usimwambie baba.
Nisimwambie baba nini? Haya, niambie simwambie babako.
Mama, mimi ni mjamzito.
Ah,
Na usimwambie baba.
hata kama sitomwambia babako. Hiyo ni mimba mwanangu. Huo sio hayo sio masiala. Haya wewe hata kama nitaficha leo kesho lazima utajulikana. Huo ni moto umeokoka mwenyewe. Ni lazima moshi utafuka mwanangu. Mbona umenianika wewe umenivua nguo? Haya naomba niambie. Hiyo mimba ya nani? Naomba niambie hiyo mimba ni ya nani? Ina maana unielewi? Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Wewe useme haraka.
Sina kuuliza wewe. Hiyo mimba ni ya nani?
Ila mama, ya matatizo wewe ndio unayasababisha unajua.
Yalo
Jamani, vipi tena? Mbona mazogo? Eh? Vipi?
Tayari huko.
Mama Sule vipi? Kuliko tena hapa?
mwenzangu.
Tayari wewe na mimba.
Sasa Mama Sule, haya ndio ulikuwa unayataka. Nilikuwa nakwambia kwamba huyo mtoto wako siri zako unazijua, ulikuwa hutaki. Oh, mimi ni Sule mwongo, Sule mwongo, Sule mgombanishi, anampiga dadake bila kisa. Sikafanya fanyaje? Kumbe mwanangu, subiri. Mihogo yake imedumasha yule mwanao. Bondeni maji yamekauka kwa sababu ya mwanao. Leo hatima yake mtoto mjamzito. Kiko wapi?
Subiri mume wangu, mimi sikukataa kwamba huyu mtoto labda hayo mambo hayafanyi, ila nilikuwa nasema sijui anachokifanya.
Ulikuwa unaficha.
Nilikuwa nahukumiwa kitu ambacho sikijui.
Sema hiyo mimba nani?
Yule mkaka anakaa kwa Mgaya.
Eh? Ndio nani huyo? Wewe Sule. Sule, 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 Sule.
Subiri baba, subiri.
Amenivua nguo.
Wewe rudi, Sule.
Haya, huyo ndo
Mwanangu pata kesho unawajibika. Narudia tena, huyu simtaki. Hapa uondoke. Hapa nyumbani kwangu mimi sikutaki. Pumbavu. Shenzi. Niache. Shenzi. Ujinga mimi. Toka wako wako.
Mwanangu, mume wangu atakufanya hivyo.
Kwani Mungu atafaida gani?
Mume wangu utapata kesi.
Wewe Mgaya. Mgaya! Atoka, pita hapa. Anitolee huyo kinyago wako uliomficha ndani humo.
Mbwa gani?
Sikiliza. Na kuongelea kinyago wako uliomwambia aje kumtia mimba dadangu mimi.
Sikiliza ndugu yangu. Huyu mtu ameshaondoka.
Mgaya, nisije nikafanya maamuzi mabovu juu yako.
Huyu mtu hayupo. Ameshaondoka na mimi mwenyewe pia amenifanyia tukio.
Una voice tukio lako linaumiza kushinda tukio la dadangu mimi, si ndio?
Sule. Huyu mtu ametembea na mpenzi wangu. Nimeshindwa kuvumilia kwa kweli, nikaamua nimfukuze.
Ana bahati. Ana bahati sana. Laiti ningemkuta. Hiyo ndio ingekuwa fundisho kwa vijana wote wanaotoka mjini wanakuja kijijini kuharibu wadada za watu. Ila tambua kitu kimoja. Endapo nitagundua Ya kuwa umemficha ndani, utaniambia nguzo zinazoshikilia mbingu zipo nchi gani? La sivyo natoa maisha yako.
Wewe hujui au unazingua tu hapa maskani bwana wewe?
Nazingua nini sasa wanangu sasa?
Hivyo hujui sasa hivi kila demu kimgusi hapa kijijini anakunyali kwa sababu yake kaja yule Mpemba.
Sikilizeni kwanza. Kwani sisi wote tunashindwa kumpiga yule?
Ah, wewe.
We, yule jamaa anakaa kwa Mgaya yule.
Wewe unamwogopa Mgaya? Mbona yule Mpemba anachukua mademu zetu alafu yeye Mgaya kakausha tu. Sikieni niwaambieni. Kwa hili hakuna kumwogopa mtu.
Kweli kabisa. Alafu nasikia jingine.
Ndio.
Wewe Mgaya mwenyewe kamfumania demu wake.
Ah, umeona?
Kemi kamfumania na huyo huyo Kemi.
jamaa
Kwa fikiri mwingine nani?
Sio, niwaambieni. Yule Mpemba ni mbwa tu. Yaani kamchukua hata yule ananifanya mimi naumia sana. Kula siri.
Ila sikilizeni. Mimi nahisi kitu kimoja. Yule Mpemba lazima atakuwa anatumia kunuti. Yule Mpemba atakuwa anapiga kunuti, sio bure. Yaani sio kila mwanamke anampata yeye hapa kijijini. Yule atakuwa anapiga kunuti tu.
Hiyo itakuwa neno nalo.
Hilo neno.
Hiyo baba. Kwa hiyo ndio maana konda.
Ah, baba. Jibu unalo.
Au si?
Shakuwa hamna maneno tena, nakonda nakonda. Konda si jambo la kawaida tu. Kwa mna mind mimi kukonda au?
Kwa haya mwanangu.
Ah, nendeni mkapumzike. Mimi ngoja nende ndani, ingie ndani nikalale. Nendeni. Nyie nendeni, mimi naenda kupumzika.
Basi fresh mwanangu.
Poa.
Mwanangu jamaa huyu. Tumwangalie.
Wewe shamba tuamshe kwako kwani
Atakuja kunyonyogeka kabisa. Inabidi tumpe ushauri na sawa.
Ehe. Matokeo umeanza tabia za ajabu ajabu si? Lete simu. Lete simu. Ah, lete.
Mimi nimekwambia kazi ngumu. Nitafutie wafanya kazi. Unanicheka?
Ah ah. Kwa hiyo mke wangu kikombe kama kisiposuguliwa atafute mfanyakazi.
Kazi nyingi sasa.
Ah. Sijawahi kuona mwanamke mvivu kama wewe.
Mimi mvivu eh?
Kikombe hicho kukukumbusha kichafu hujakisugua nikuletee mfanyakazi.
Wewe mvivu mume wangu.
Wewe utafika mbali. Hauna dogo. Nakutafutia.
Hilo ndio lori yake.
Ndio ndo yake. Haya niambie, kuletee mfanyakazi gani? Wa kike au kiume?
Wa kike.
Kike, nisaidie. Unakumbuka ile kipindi cha nyuma alivyotusumbua?
Nakumbuka.
Sasa leta tena mwingine.
Kwa hiyo
Nitamleta sawa, lakini namleta mfanyakazi wa kiume. Yeye kazi yake itakuwa kuangalia bustani. Sawa. Kwa hiyo maana kwamba wewe na mwanao mtaendelea kushughulika na shughuli za ndani. Yeye atakuwa anashughulika na nini?
sio mbaya.
Au sio? Haya sawa.
Mimi nimekuja huko na shida, nataka uniongeze nguvu. Pale ninapoishi si kuna nyumba kwa mama ilikuwa inajengwa.
Sawa.
Nataka nihamie pale. Na pili nimempata na mwenzangu. Nataka tuishi pamoja.
Hiyo nguvu nataka nikuongeze Kiasi gani?
Anko, ukinipa hata 50.
Anko, 50,000 nataja tu kirahisi rahisi.
Ah, mjomba wewe ndio kimbilio langu.
Okay.
Ehe, tukacheze rede. Rede? Eh. Sasa wewe Kisura, sasa kwa nini usomi shule? Wenzako wote asubuhi tunaenda shule, wewe peke yako unabaki nyumbani.
Wazazi wangu hawajanipeleka shule.
Sasa umembeta baba yako?
Baba?
Ndio.
Mi baba sina.
Halafu tena kweli kila siku na mama yako na baba yako yupo wapi?
Mama akaniambia babangu amekufa.